Msimu uliopita katika ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika ulikuwa ni miongoni mwa misimu bora pia kwa timu za Tanzania, ambapo ilishuhudiwa Young Africans ikifanikiwa kuingia hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, huku Simba wao wakifika katika hatua ya robo fainali, huku timu iliyowatoa ya Wydad Casablanca yenyewe ikifanikiwa kufika hatua ya fainali licha ya kulikosa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika mbele ya Al Ahly ya Misri, huku kwenye kombe la shirikisho Yanga wakilikosa taji kwenye hatua ya fainali mbele ya USM Alger ya huko nchini Algeria. Sasa tunafahamu tunakwenda katika kinyang'anyiro cha tuzo kwa wachezaji waliofanya vizuri kwenye timu zao msimu uliopita. Sasa taarifa zikufikie kwamba Fiston Mayele, mshambuliaji wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam, anaongoza kwa kura kwenye mbio za mchezaji bora wa ndani wa Afrika kwa mwaka huu katika kinyang'anyiro cha tuzo hiyo, ambapo kura zimeendelea kupigwa kupitia mtandao wa Foot Africa na Mayele aliyeipa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans ya Dar es Salaam, lakini pia kombe la shirikisho la Azam Sports hapa Tanzania na kuifikisha katika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, anaongoza katika mbio hizo za kuwania tuzo hiyo akiwamwaga wachezaji wanne katika timu tofauti tofauti, ambapo katika kinyang'anyiro hicho, katika upigaji kura huo ambao unaendelea, Mayele ambaye ndiye mfungaji bora pia wa kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na mabao 7 anaongoza mpaka sasa kwenye tuzo ya mchezaji bora kwa kura asilimia 40.04, akifuatiwa na Mahmoud Kahraba wa Al Ahly mwenye kura asilimia 84.45. Lakini wengine ambao Mayele amewapiga chini mpaka hivi sasa ni Khalid Bosilu wa USM Alger na timu ya taifa ya Algeria ambaye anashika nafasi ya tatu kwa kupata kura asilimia 8.00, na Percy Tau wa Al Ahly yeye anashika nafasi ya 4 akiwa na kura asilimia 6.23, huku Boli Sambu wa Wydad Casablanca akiwa na kura asilimia 2.90. Sasa bado kura zinaendelea kupigwa, ambapo nyota mpya wa Simba Aubin Kramo aliyetokea kwenye klabu ya ASEC Mimosas ya huko Ivory Coast, yeye kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo hii ya mchezaji bora anashika nafasi ya 6 akiwa na kura asilimia 2.90. Hamza Kaba wa Raja Casablanca yeye ana kura asilimia 1.99. Wakati huo huo Sobu Maru wa Coton Sport ya Cameroon akiwa na kura asilimia 1.94. Mayele anatarajiwa kutoa tuzo ya mfungaji bora akiwa amefunga magoli 7 katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini tayari amekwisha chukua tuzo ya mfungaji bora katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.